Kuna maovu yanafanyika, ukiona kuna maovu yanafanyika kwenye dunia au ulimwengu, ni lazima kuwe na kundi miongoni mwenu ambao limejitoa kufanya kazi ya kutangaza neno la haki, kupita kuwaeleza Watanzania, kuwaeleza wananchi wa Mtwara na Lindi kwamba wanadhulumiwa kwa muda mrefu. Sisi tukaamua kuunga mkono neno la Mwenyezi Mungu ambalo Qur'an anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, faltakun minkum umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwamba kuwe na kundi miongoni mwenu ambalo kazi yake ni kupita kuamrisha mema, kupita kuwaeleza wanakusini kwamba mmenyanyasika kwa muda mrefu sana, mmedhulumiwa kwa muda mrefu sana, na Mwenyezi Mungu baada ya kwamba dhuluma imekisiri sana, akatuongezea kitu kinaitwa, wazungu wanaita green gold, akatupa dhahabu ya kijani, wazungu walisema. Na wazungu walisema kwamba Watanzania na wanakusini wana dhahabu ya kijani. Watu wakauliza dhahabu ya kijani nini? Wakasema ni zao la korosho. Tunaita dhahabu la kijani za kijani kwa sababu hata thamani yake dhahabu haifikii. Mwaka 2017, 2016 wanakusini tuliweza kuingiza fedha nyingi katika hazina kuu ya serikali kuliko hata madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana Tanzania pekee duniani, ya zao la korosho. Ndugu zangu, fedha za korosho ambazo ndio fedha zinazotumika kujenga miundombinu Tanzania. Fedha za korosho ndio fedha zinazotumika, fedha zingine zimeenda kufanya matumizi ambayo hata kuyajua sisi hatuyajui. Mwaka 2017 kulikuwa na fedha za export levy bilioni 210. Kazi yake zilikuwa ni fedha ambazo wewe ukiuza korosho yako kila kilo moja unayouza kuna kama kilo mbili unakatwa kwa ajili ya kuchangia mfuko wa wakfu. Zinaitwa fedha za export levy. Wale wanunuzi wanaokuja kununua zile korosho kabla ya kusafirisha kwenda nje, kwenda Vietnam na nchi zingine, wanaacha zile fedha zinawekwa kwa ajili ya kurudisha kwa wakulima wa korosho, ili nyinyi wakulima wa korosho muweze kupata pembejeo ikiwemo salfa bure. Ndugu zangu, zile fedha serikali kuu ikazichukua badala ya kuzileta Mtwara na Lindi ambako ndiko wakulima wa korosho. Tuliwaambia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hizo fedha za export levy mlizochukua zaidi ya bilioni 210 ni fedha za wakulima wa korosho, na kwa kiasi kikubwa Tanzania korosho zinalimwa Mtwara na Lindi. Tukawaambia hizo fedha tunataka zinunue salfa. Tukawaambia ndugu zangu, walinunua salfa mwaka uliopita. Ule mwaka walichukua zile fedha, hiyo fedha hawakuwa na hata shilingi, wameenda kununua mambo mengine huko, zingine zimenunua ndege huko, zimeenda kufanyia mambo mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kwamba kuwa na watu ambao wamesimama na sisi hatuvunji sheria ya nchi. Niliwaambia jeshi la polisi juzi Newala kwamba sisi hatuvunji sheria na sheria za nchi, tupo kwa mujibu wa katiba. Sheria iliyounda vyama vya siasa ni sheria namba 5 ya mwaka 1992 ambayo nchi hii imeruhusiwa kuwa na vyama vingi vya siasa, na vyama vingi lazima vitoe elimu, vipite kumwelimisha kila Mtanzania bila kujali kwamba wewe unatishiwa na nani. Nimefika Mtwara vijijini hapa na nyama, eti naambiwa kwamba oh, tumezuiwa suna jeshi ya polisi. Nilikuwa namuuliza hapo nje kamanda Mushi, kamanda wangu OCD wa wilaya ya Mtwara, ikiwemo kwangu Mtwara mjini, nikamwambia umewazuia viongozi wa kafu kupita kufungua matawi. Tawi ni mali ya chama. Polisi wala rais hana mamlaka ya kunizuia mimi kufungua tawi la chama cha wananchi kafu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umepata wapi sheria hii? Akaniambia hapana, hao wenyewe barua waliotuletea hao hawakutuambia hilo. Nikamwambia hata kama hawajakuletea barua, mimi kama mwenye nyumba huwezi kuniambia niombe kibali kuingia ndani ya nyumba yangu, hiyo haiko sawa sawa. Nilimwambia hapo nje. Wewe ndugu zangu niwaambie, ndugu zangu wanajengwa, niwaambie kwamba tumekuja kufikisha neno la haki, na haki tunayosema tunahitaji Watanzania wawe na haki sawa kwa wote. Na hii haki maana yake ni nini ndugu zangu? Haki maana yake ni kwamba ukilima korosho zako, ikifika wakati wa kuuza korosho uweze kuuza korosho ndugu zangu, bila kuwekewa vikwazo na serikali, bila kuletewa wanajeshi mikoa ya kusini. Haki. Leo tunapozungumza ndugu zangu wana kusini, tunapozungumza leo wana kusini, ukitembea mikoa ya kaskazini, nenda kule Kilimanjaro, wanalima sana kahawa. Kahawa wakilima kahawa, Wanunuzi wanakuja kwa sababu kilimo chochote ni lazima kitumie muda mrefu. Unavyoanza kupalilia, unavyoanza sijui maua, kupuliza dawa, inachukua muda mrefu sana mpaka kufikia mavuno. Ukishavuna, kwa sababu una madeni, una vidonda, hujala, lazima uchukue kilo 3, kilo 4 uweze ukauze, uweze kununua chai, kununua sukari, kununua unga, kununua uniform, wakati unasubiri soko kuu liweze kuja. Haki. Ndugu zangu, kahawa wanafanya hivyo, wanauza kwa kilo 3, kilo 4, kilo 5. Ukienda Njombe, nimetembea Tanzania mzima, ukienda Njombe wanauza mahindi debe 2, debe 3, debe 4, alafu baadaye wanauza yale ya pamoja, kwa sababu wakati unalima huna fedha uliyoitunza, ndio maana unaenda kuuza kidogo kidogo. Leo mkulima wa korosho, kelele kidogo. Leo mkulima wa korosho akiuza korosho zake, akiuza kilo 2, akiuza kilo 3, anaambiwa wewe umeuza kangomba, na wewe uliondoa kangomba unashtakiwa, unawekwa ndani ama haulipwi. Ndugu zangu, CCM wanafanya kusini tu mambo haya, sio sehemu yoyote ya Tanzania. Ndio maana tunakuja kueleza mukatae uovu wa CCM kuanzia uchaguzi wa mwaka 2019. Na hii ndugu zangu haikubaliki, ni lazima tueleze. Naomba wanarekodi rekodi vizuri sana, polisi mrekodi vizuri sana. Tutawaeleza maneno haya kusini mzima, Tanzania mzima, haiwezekani. Ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu, nilikuwa nimewaambia waheshimiwa wabunge hawa ni mashahidi. Leo kuna mambo mengi kusini, tumenyanyasika sana kusini. Leo hii ninavyozungumza, kuna mambo zaidi ya 7 nimezungumza ndani ya bunge iliyopita juzi, ambayo serikali ya kusini, serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaki kuyaleta kusini. Jambo la kwanza nimezungumza hospitali ya kanda. Mikoa yote ya Tanzania ndugu zangu kuna hospitali za kanda. Serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya kujenga hospitali za kanda. Nenda Shinyanga leo kuna zaidi ya bilioni 3 zimepelekwa ndani ya mwaka mmoja kwa ajili ya kujenga hospitali za kanda. Juzi nenda Mwanza, jana nilikuwa naangalia taarifa. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, kapeka kujenga jengo la kujifungulia moja tu pale Mwanza, amepeka zaidi ya bilioni 3 pale Mwanza. Mtwara anazungumza ni miaka 4 mfululizo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kulikuwa na jengo ambalo lilikuwa limeanza kujengwa pale Mitengo Mtwara, limeanza kujengwa la OPD kwa ajili ya kuweka hospitali ya kanda. Mpaka leo kila mwaka tunawaambia ndani ya Bunge, tunawaambia tunahitaji hospitali ya kanda kusini. Maeneo mengine yote ya Tanzania CCM wamejenga isipokuwa kusini peke yake. Kila mwaka wanatenga kwenye makaratasi, hawaleti hizo fedha kanda ya kusini. Nikawaambia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hamtutendei haki wala kusini. Sasa leo tunakuja kuwaambia nyie wanajengwa, watu wetu wanataka kutuzuia huko Newala. Tukasema hamna mamlaka kutuzuia sisi kuwaambia wananchi na kuwapa elimu wananchi wa kusini. Tutapita kupambana mpaka mwisho wa damu yetu ndugu zangu. Hatuwezi kukubali kuonewa wana kusini. Ndugu zangu, kusini tulikuwa na mradi mkubwa wa gesi kusini.
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.